هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني.
Naam, kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, je, kuna adabu nyingine ya bwana harusi wakati wa kufunga ndoa?
Katika adabu pia ni kuheshimu wakati wa watu.
Naam.
Na tunaposema kuheshimu wakati wa watu, wakati watu walipokuja katika ndoa, wamekuja watu aina mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali. Wapo watu wanaotaka kuchukua dhikirayati, kumbukumbu, sawa, kwamba hii ilikuwa ni siku ya kheri na wameshuhudia ndoa ya kheri, rafiki yao, jamaa yao. Sasa kuna mulahadha utamkuta sometimes bwana harusi anakuwa kama anaharakizwa, fanyeni haraka, fanyeni haraka, mnamchelewesha, sijui anakwenda kuchukua binti wa watu, sijui anakwenda kuchukua mkewe.
Naam. Naam, naam.
Mfahamu, watu wanataka kupiga naye picha, wanataka kufurahi naye, umefahamu? Anbasit, asichukue urasmi sana, umefahamu? Fulani anataka kupiga naye picha, apige naye picha. Kuna mtoto anataka kupiga naye picha, apige naye picha. Kuna rafiki zake wanataka kupiga naye, kuna watu ambao wanafanya nao kazi, kuna watu ambao wanakutana nao msikitini, kuna watu ambao jamaa zake aliokuwa nao pamoja, kuna jamaa wa mke, kuna jamaa wote wale wanataka kushiriki katika ile furaha.
Katika ile furaha.
Anbasit, umefahamu? Akunjuke, sawa? Isiwe kama kitu muakad hivi, yani rasmi rasmi ikazongwa na watu kama rais. Akunjuke kidogo. Na hiyo ni katika adabu za ndoa ambazo anaweza kuzingatia bwana harusi siku ya ndoa.
Naam, barakallahu fik.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.
Jazakallahu khair.